Yao, sio kuangalia wale ambao wameupigania mpira wetu mpaka umefika hapa.
Ehe. Eh.
Okay fine, leo hii unaenda kumuomba msamaha Young Africans. Vipi kuhusu wao ambao wana haki za matangazo? Hawajaingiza hasara?
Anaombwa radhi si yule tena.
Wote wanaombwa radhi. Yaani hapo ni radhi kwenda mbele mpaka kwa mashabiki
Kwa hiyo
Yule tena ndo ataambiwa
pia.
yani sio yani usiongelee yule tu Nasho.
yule ndo ataambiwa kama utaki tunampa mwingine. Siku si wanaitaka ligi.
Nasho, yani usiongelee yani Nasho
Tena
Yani yule, yani katika watu, yani sisi ndo tumeshika makali, sisi tumeshika mpini, yeye kashika makali.
yule hawezi kuongea sana. Yule kwanza mwenyewe anaitaka.
Blaza, kumpa mwingine inategemea na mikataba.
Wakimtikisa
Yani ujue yani sawa unampaje pasipo kuvunja mikataba?
wanampa vizuri. Hivi unadhani kwa nini alisaini?
Si uliingia naye mkataba, mkataba ni muda gani?
Unadhani kwa nini alisaini mkataba wa miaka 10?
Ehe, sasa miaka yani
Kwa sababu kuna watu walikuwa wanaitaka, ndio maana akaona ngoja hawa niwapige miaka mingi.
umesikia Nasho, miaka 10 ujiulize sasa unamtingisha vipi huyu miaka 10? Unajua kumtingisha at least ujue imebaki miaka 2 au mmoja. Hivi miaka 10 ndo kwanza msimu wenyewe unusu.
Kiukweli kwa wale ambao wakichukua ligi sidhani kama inaweza kawa branded kama hivi ambavyo hiyo.
Ikawa kwenye quality kama hii.
Kwa nini siwe?
Unajua ukiangalia yule mara ya kwanza si haijaribu au mara ya kwanza alikuwa anataka kuonyesha kwenye majiji machache tu.
Kwani unadhani hajawahi kujaribu?
Anataka kuonyesha kwenye jiji la Dar es Salaam, anataka Arusha, kuna kipindi alikuwa anataka kuonyesha.
Mimi nataka tu niwaambie kitu kimoja.
Kwa hiyo
Huyo naye ataombwa radhi. Yaani kama Yanga anaombwa radhi, yeye ni nani?
Anaomba radhi.
sasa
Yaani
Ye nani?
unajua kwenye
yeye ataombwa radhi na atakubali.
Na Yanga ni mkubwa kuliko yeye.
masuala ya kuombwa radhi. Kwanza unajua moja kati ya vitu ambavyo vimenisikitisha kiukweli ni shabiki wa Yanga ambaye alifariki kwenye ule mchezo.
Atakubali. Ndio.
Walikuwa wako ndani wakatolewa nje, akaenda kwenye nguzo ya umeme pale akapigwa shoti akafariki.
Short.
Bodi ya ligi sijaona wakiomba radhi kuhusu ule msiba.
Au ukitaka watu wataomba radhi.
Wataomba tu ukilalamika.
Ah, no.
Yaani kwani issue kuomba radhi si issue ambayo watu wanaomba radhi
Sio issue ya kuomba radhi.
Kwa hiyo kuomba radhi mpaka ukumbushwe.
tu.
Yaani ni tukio tu la kibinadamu kwa maana ya kwamba huyu mtu mechi ipo, yes.
La kibinadamu, kwa sababu wao ndo walitoa taarifa ujue kwamba endeleeni kununua tiketi mchezo upo.
Unajua ninyi mnalichukulia hili jambo kubwa sana eh? Wakati hapa lilipofika ndio la kwenda kutatuliwa. Mimi nilieleza hapa juzi kwamba hii dabi itapigwa. Yaani itapigwa vizuri tu na kuna mtu atafungwa vizuri tu hapa.
Mimi nakwambia yani hii dabi itaondoka na watu.
Ila.
Yaani inawezekana kama sio wa bodi ya ligi basi kiongozi wa klabu ataondoka.
Mimi hii kauli si niliwaambia.
Kwa mfano sasa hizi kumekuwa kuna hizo hamasa kwamba hatuchezi hatuchezi. Wakakubaliana mechi itachezwa alafu wakapasuka.
Wale wamba
Kuna watu wataondoka na kitu.
baba, wale wamba.